Unajiamini nini wewe? Ukirudia siku nyingine, ukirudia muda mwingine, hii nafsi utaipeleka kuzimu na huu mwili utabakia hapa. Njia ni ile ile. Utakapomuona Lilian, niite. Niite kwenye akili yako. Rudia kusisitiza kwenye akili yako, na mimi nitatokea hilo eneo. Na mimi nitatokea hilo eneo. Ukienda kinyume, na kuhakikishia utauacha mwili wako hapa duniani, nafsi yako utaipeleka kuzimu. Toka hapa. Inuka!
Siku zote unanipa kazi nyepesi, lakini nina furaha, lakini na huzuni. Selemani mpaka leo hajaja, na we mwenyewe unajua Mkulungwa, kwa nini unafanya hivyo? Wacha. Nimekuelewa Mkulungwa, kwa hiyo atakuja. Basi mimi sina shida. We binadamu, binadamu wabaya wauni binadamu. We binadamu wabaya jamani binadamu. Binadamu wabaya we binadamu. Binadamu wabaya wakulungwa binadamu. We binadamu wabaya jamani binadamu. Hey, binadamu wabaya jamani binadamu. Wacha. Kulumantata manitete. Yaani leo na furaha. Na furaha kubwa sana.
Jina lake vizuri nitalijua.
Yeah.
Wewe ni mmojawapo wa watu ambao ninajua wanamjua Lilian. Kwa hiyo sijakosea kabisa nilivyofika kwako.
Yeah, hujakosea, hujakosea. Lilian tunamsikia mtaani.
Na hivyo utanisaidia kumtafuta sehemu ambayo yupo.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwa Yesu wako mpeleke kanisani huko. Hapa ni mambo tu, hakuna cha Bwana Yesu.
Jambo la kawaida kwanza kukumbukana neno la Mungu kwanza.
Wewe tena.
Ya kwanza ni salamu, afa mengine yatafuata. Ngoja kwanza nikusomee Biblia. Nakusomea Mathayo ukurasa 32. Sawa. Atukuzwe Bwana. Ah, kumbe nimekosea, nimepindua. Ah, kumbe Biblia yenyewe Kiingereza bwana.
Mambo ya dini waachie wenyewe, sio kwako wewe.
Ah, siku moja moja sio mbaya.
Wewe tena.
Vipi Aisha yupo?
Nilijua tukuzunguka kote unamtaka Aisha.
Bila yeye bado mambo mengine hayajaendelea.
Aisha hayupo.
Nilikuwa namuulizia Aisha tu, au mengine tuachane nayo.
Sawa, Aisha hayupo, kashaondoka.
Siku hapa. Ah, sio mbaya ila kama Aisha kaondoka, ila nitarudi baadaye.
Oa mwana mzungu.
Oya, nitaongea na wewe.
Vipi babu?
Ah, fresh niambie.
Kama kawa.
Wewe
Shega.
nimekuja hapa nimegonga nikakuta haupo.
Oa. Manangu hapo hujalingonga mimi, umegonga mlango pale na mimi niko ndani mle. Maana kwa bonge la joto mle ndani ndo maana nilikuwa nasikia kwa mbali hodi hodi, ai huyu kijana nani?
Unajua rafiki yangu, labda nikuhadisie kiufupi. Kuna sehemu mimi nilikuwa napita, nimetoka kununua vitu. Ila nikapishana na kijana mmoja. Sasa huyo kijana akanipushi. Nikamuuliza, wewe vipi wewe? Kwani huoni kama njia hii kubwa? Kijana kama oh, samahani samahani, nikamwambia haya. Nikaondoka zangu. Ile kupiga hatua mbili, nashangaa mzigo uko kwake.
Ulimpa?
Sikumpa, ni mwanamume mwenzangu. Sio, unanielewa?
Haya.
Sasa mshikaji akaniomba samahani tena mara ya pili. Kwa hiyo nikaona labda ni mawenge, nilikuwa nayo, labda nimejisahau katika kubishana nilimpa mzigo. Sio, unaelewa? Sasa napiga tena hatua. Kuna simu nilikuwa nayo mfukoni, mkononi. Sasa ile naondoka. Vyote vikatoka mkononi vikaenda kwake. Akaniambia, brother, mzigo wako. Du. Kwa hiyo sasa mimi sikumuelewa, yani yule kijana sikumuelewa sasa. Alafu akasema tutaongea, alafu ananiambia tutakutana. Umeelewa? Sasa mimi kusema kweli nimetamaki pale, nikamwambia mwanangu nisamee. Utakachotaka chochote nitakusaidia.
Kwa mwanangu, yani unakubali tu hadi kiurahisi hivyo tu. Mwanangu mimi nimekutana mwanangu nina vitu vizito mwanangu jue. Mimi. Yaani mwanangu mimi ningekuwa mtu huyo wa kumsaidia.
Hapana rafiki yangu. Unajua yule jamaa yule mimi sikumuelewa. Yaani sasa sijamuelewa mwanangu. Yaani si mtu wa mtu gani sijui.
Yaani wewe tu mtu anala mzigo tu amkuchukulia mzigo hivi na simu uanze kumuogopa ogopa. Babu mimi nishai yaani kupelekwa juu. Alafu vile vile hii mkono wangu hii ikaanza kunyonga mimi mwenyewe hivi hivi nipo juu. Wewe mimi mwenyewe nipo juu mwanangu, yani sijaamini mwanangu.
Unajinyonga wewe.
Au tena vile vile kuna siku mwanangu, yani nimejikuta mwanangu nipo porini, nimelala. Kuja kuamka hivi nipo porini. Jamaa akanitokea hapa na ana nguo kama nini, kama nyekundu nyekundu kama nini. Oa, babu. Hiyo siku ilikuwa tipa tipa mwanangu. Achana na tipa tipa hiyo nguo hii.
Unajua kwa hivyo mimi nishaanza kukuelewa. Kwa mbali naanza kusoma. Nimeamini pombe sio chai.
Sio kweli, sio chai. Unasikia? Huyo jamaa mimi hiyo siku alipokuambia mimi unipeke kwa mganga wala kwa mashehe kwa mimi tuondoke wote mimi na wewe twende pale pale kwa mashehe, kwa maganga, hata kwa wachungaji. Mwanangu, kwa hili kama kweli inaweza kutokea.
Ayo mwana na makelenge, ayo mwana na makelenge, ayo mwana na makelenge, ayo mwana na makelenge.
Kwa nini umeniita?
Wacha. Kula matata manitetele.
Mkuu, mkuu, mkuu. Nikutana na mtu mwekundu.
Usimwogope mtu mwekundu. Kiti, hivi unamsikia huyu?
Mkuu, nani ida?
Naongea nawe, naongea nawe. Nimesahau.
Nini?
Sijapenda.
Naam, naam, naam.
Sijapenda.
Kwani wakumganga na kupilikana wako? Nini? Wajo mkuu.
Wacha.
Mkuu. Kuna wako kumbuka pilikana na bikuli nyako baningu nganga paka gwira pano usaidile.
Sawa, nimekuelewa. Nitakusaidia. Ondoa shaka kijana. Sawa mwanafunzi wangu.
Sawa na nikuelewa.
Wacha.
Mganga ale mune yale anatisha na ninyopa nitukuta yani waleka chi. Mpaka bano nguheka ndira nemo.
Msukume, asiocheza msukume, asiocheza msukume, asiocheza msukume. Nini? Asiocheza msukume, asiocheza msukume, we asiocheza msukume, asiocheza msukume, asiocheza msukume, asiocheza msukume. Rebeka naam. Pita nenda huku.
Shikamoo mganga.
Sijaziandika.
Nisaidie.
Najua mna shida na pesa.
Mganga, sisi tuna shida kubwa sana.
Ndio.
Najua. Nilikuwa na time over. Najua kuna kijana anawasumbua sana.
Ndio mganga.
Anatusumbua.
Shobo. Najua anawasumbua sana.
Ni kweli anatusumbua sana mganga.
Sasa naomba mnisikilize kwa umakini.
Ndio.
Unaiona hii sahani?
Ndio.
Nataka muitazame kwa umakini.
Ndio mganga, ndio.
Na huyo mtu anayewasumbua tamuonyesha.
Ndio mganga. Ndio huyo. Ndio huyo.
Ndio huyu mganga.
Kwani naongea nawe, naongea nawe.
Naongea sisi wote.
Unaongea na sisi wote.
Naongea nawe, naongea nawe.
Naongea sisi wote.
Unaongea na sisi wote. Wewe, Ima. Ndio huyu.
Huyu. Mimi walikuwa.
Mimi ndio huyu huyu.
Acheni ngonjera. Nimesahau. Sijapenda.
Mganga, naomba unisaidie.
Sasa mnisikilize. Nini, nendeni. Nitamtuma kijana wangu Selemani. Atawasimamia kwa jambo hili. Na mimi niko nyuma yenu.
Nyuma yetu.
Mama yetu. Aya mganga.
Haya, ondokeni. Ondokeni kabla sijamgeuza mtu ukawajiwe. Uoga tu. Kuoga.
Poa, vipi?
Fresh.
Mbona mnakaa hivyo tena kama mwelekeleweki, kinyonge, vipi?
Si tupo.
Ha? Vipi kuna jipi?
Hivi akina Mzungu na Ima, mbona kama siwaelewi elewi vipi? Labda wewe unajua undani zaidi.
Hata mimi mwenyewe nakuwa na wasiwasi kwa sababu mara ya mwisho kukutana Ima na Bwana Zungu bondeni kule uwanjani kule. Mimi nilikuwa naongea zangu na yule Zungu. Katika kuongea ongea na Zungu na mwana yule Ima anakuja anakimbia. Huyu vipi? Bwana anakimbia tena kama huko kakimbizwa na askari amekutwa na bange. Anakuja pale anapumua. Namuuliza vipi? Anasema bwana mimi sijui huko nakutana na Maluelue. Nikamuuliza Maluelue gani? Unajua tena mimi tena nishapa kesha yangu inaonekana kama padri shie hivi. Basi. Mimi bwana nimekutana huko mtu sijui anawaka, mtu anatoka moto. Kuna matatizo gani? Ongea kwanza. Nikamwambia shusha pumzi, ongea kiustaarabu. Ndo anatoka sasa anaongea. Bwana mimi sielewi maisha yangu ataishi wapi kwa sababu nakutana na misukosuko, nakutana na misukule, nakutana na machawi, nakutana na mandondocha, nakutana na mashetani, nakutana mpaka na majinamizi. Nikaona hii ya majinamizi imekuwa kali. Lakini inavyoonekana yule bwana na pombe zake zote, yule kweli ana tatizo. Kwa sababu imefikia stage mpaka sasa hivi ninavyokuambia, akili yake imeruka, yani unajua imeruka. Hata ukimuona na mwenyewe utamwona huyu. Kwa hiyo tokea siku ile hata mimi na wasiwasi kwa sababu nikienda vijiweni na mkaa siwaoni. Lakini siku ile alimpa, nilitoa wazo, wakasema kwamba, nikawaambia kwamba hili tatizo msilichukulie poa. Cha kufanya fanyeni utaratibu, mwende kwa mganga au sehemu yoyote mkaombewe, mkafanyiwe maombi ili jambo liweze kuisha. Sasa nilivyopa ushauri ule ndio kama nimefaa kuwakimbiza, sijui wako wapi mpaka dakika hiyo. Sijui wameenda kwa waganga, hata sielewi.
Wewe kweli? Vipi?
Niko sawa, nipo pamoja na nyinyi.
Na wewe sasa inaonekana kama hauko sawa.
Nipo sawa, mbona tupo pamoja jamani.
Eti kizibo unamuona juu lakini.
Wacha kuna mantata maintetele. Mkuu, mbona ghafla?
Tutaongea.
Naona. Selemani, nenda kanichukulia ile dawa.
Haya, twende huko. Katika jina la Yesu.
Sawa mkuu, wacha. Senge nani, senge, we senge nani. Wacha. Muna uhakika ndo hapa? Muna uhakika ndo hapa?
Ndo hapa hapa, ndo hapa hapa.